Jambo kaka, hata sijui nifanye nini.
Okay, jambo gani mbona hata unanishtua?
Mke wangu kaka.
Sasa mke wako uko na nini bwana?
Hey, juzi niliondoka pale nyumbani nikaelekea kazini. Niliporudi hata sikuamini.
Aha.
Yaani aliondoa kila kitu hapo nyumbani. Aliramba kila kitu. TV, simu yangu akaondoka nayo, ID, kila kitu yani. Hata sijui nifanye nini sasa.
Sasa wataka nikusaidie vipi yani? Cause ni kama yani sasa hivi una nyumba, una mahali pa kuishi, si ndio?
Nyumba yenyewe alikaba hapo alibana na nini.
Oh, sasa wataka nikusaidieje yani?
Kusema kweli kama uko na kitu nisaidie nako. Sasa njaa yenyewe imenibana kweli.
Kwa kitu sasa yani tuseme ni unataka pesa ama nikusaidie yani kivipi yani? Maana hata sijakuelewa.
Pesa yani.
Ah, chakula ndo noma, si ndio?
Chakula ndo noma.
Basi cheki. Twende hivi nitakupatia pesa.
Hata kama uko na uwezo, kwani nyumbani kwako vipi?
Ah, mimi nyumbani kwangu niko na mpenzi wangu. Sasa kusema kweli yani hapa hakuna nafasi. Labda nikusaidie na chakula tu alafu mambo mengine sasa hapo kwa nyumba itakuwa noma. Labda msaada wakati mwingine, lakini hiyo mambo na kula utapata.
Sawa, tunasaidie nawe chakula. Wewe utaangalia angalia. Jirani ni wengi.
Okay, sawa. Sasa bro, ile pesa yenye nimetumia sasa, yenye tumetumia kule kwenye hoteli.
Ah.
Sasa hata sijui nifanyaje yani. Yaani pesa kumbe shemeji yako ni mgonjwa mwanzo.
Gani?
Hata sielewi yani. Mimi nimwacha kwa sawa lakini sasa hata sielewi. Nini sasa hivi? Maana shemeji yako sasa yuko kusima sasa.
Alafu pesa ni ile yenye tumetumia kule.
Ah, kweli mazee yani. Alafu haya maisha mjini yatanishinda life man.
Wewe itabidi hapo tufanye juu chini hapo.
Ah, sijui nitafanya nini.
Lakini kuna bro, acha tumfuate.
Si wapi?
Huko juu huko. Tukimwona at least atusaidie na pesa. Nilikuwa naishi hapa.
Hapa ndo ulipokuwa unaishi.
Niangalia na hapo. Alitoa kila kitu hapo ndani. Hakuna kitu.
Okay, basi sawa. Sasa utanisaidia vipi? Maana
Acha tukamwangalia yule nilikuwa nakwambia.
sawa.
Ni marafiki wenu.
Ah, sawa.
Asa bro mwenyewe ni huyu. Mwenyewe kwa kwambia.
Ah, brother unaitwa nani?
Mimi naitwa Brighton.
Ah,
Yes.
ni sawa. Mimi nilikuwa nataka msaada, sijui kama inawezekana, maana yaani nimeshindwa kabisa yani. Na kuna rafiki yangu alinichukua kule. Sasa akasema wewe unaweza kumsaidia. Na mke wangu sasa amepata shida yuko hospitali sasa hivi. Sasa nataka na pesa alafu sina kabisa. Kama uko na pesa yani uweze kunisaidia. Kwa ni mbaya sana.
Mi kuongea ukweli wangu, hata venye mlikuwa mwengi hapa, mi nilikuwa na mafikiri mengi sana ndani ya moyo wangu. Manake maisha yenyewe yamenishinda, maisha ya kijijini yamenishinda, kijijini yamenishinda. Hata sasa hivi kitu nasema nikusaidie na pesa. Mimi mwenyewe hizo pesa nazitamani sana yani.
Hata huo msaada ambao nasema eti nikusaidie, sioni kama naweza kutoa msaada kusaidia wewe. I know.
Ni kweli unajua, lakini sasa nimeshindwa kabisa. Mimi hata nataka yule mke wangu hata sielewi yani kama nitafanya nini yani. Mimi napitia watu ngumu sana. Yaani mke wangu angekuwa sasa yuko sawa. Nafikiri hata ningeenda kijijini kabisa. Kwa haya maisha mimi kama amenishinda sana.
Pia mimi maisha yamenishinda.
Huo ni wakati tu. Saa zingine unachekizia, lakini utapita tu.
Ni kweli atapita, lakini sasa hujui kama atapita vipi kwako.
Labda pengine ni utoto wangu mimi nakushauri hivi, labda pengine uangalie mtu mwingine, pengine anaweza kuwa yeye yuko nazo hizo pesa za kusaidia wewe ukapeana huko hospitali, ili hiyo bibi yako ile awe na ukaweze kumtoa kule hospitali. Manake mimi sahii eti ya kusema mimi nikusaidie na pesa, sioni rafiki yangu, sioni kama nitatoa pesa, maana mimi mwenyewe hizo pesa nazitamani sana, na sasa nimekaukiwa,
Hauna hata 200.
sina hata chakula chenyewe ni shida hapa tena mimi mwenyewe nitatoa 200, nitatoa wapi?
Sawa basi wacha nikaongee na dokta kama atasema vipi, maana naona hali sasa imeisha kwa ngumu tayari. Hata sijui nifanyaje. Maisha mjini mimi nilijiona tu, yani nilisikia watu wanaishi fresh, nikasema heri niende huku, kumbe ni hivi. Wacha tu nikaangalie kama itaenda vipi.
Mimi rafiki yangu cha kushauri mimi, heri uende huko OC ongea nao doctor. At least huyo doctor atoke, si kama amepona sasa atatoka, alafu mtakatiana mbele mbele mbele,
Sawa.
Kipato mpelekee.
ukipata utapelekea ni 500, 1000 unampea, haya itaisha tu.
Sawa,
Lakini ukisema tunataka tayari za
wacha basi nikamwangalie, maana nafikiri imenishinda sasa hii, hata sijui nifanyaje. Wacha tu wacha tu.